Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Pastor Lilian Kabigumila hapa. Lakini siku ya leo siko peke yangu, niko na watumishi wa Mungu, mabinti wazuri warembo, na watajitambulisha majina yao na baada ya hapo tutaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lilian Fredi, natokea Dodoma.
Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Betty Shadrack, natokea Dar es Salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Tekla Chengelela, ninatokea Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Glory Melibi, natokea Mwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Monica Fremin, natokea Dodoma.
Karibuni sana. Naam, siku ya leo tutakwenda kujadili mambo mawili matatu yanayohusiana na maisha kama vijana na kama mabinti. Namaanisha vijana wa kiume na vijana wa kike. Neno la Mungu linasema waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 14, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu cha kwanza mna nguvu, cha pili neno la Mungu linakaa ndani yenu, na cha tatu mmemshinda yule mwovu. Kumbe kwa vijana ushindi dhidi ya adui tayari tumepewa. Hiyo nguvu ya kumshinda shetani tayari iko ndani yetu. Hivyo tutakwenda kujadili mambo mawili matatu kama vijana, na tutaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kumtumia kijana kufanya mambo makubwa kupitia hawa wenzetu walioko mahali hapa. Kila mtu atashuhudia, atatoa ushahidi wa maisha yake, namna ambavyo amejifunza mpaka wakati huu amefikia wapi, na naamini mtazamaji itakuwa ni baraka kwako na Mungu atayagusa maisha yako. Cha kwanza kabisa, hawa mabinti wote wameokoka, nikutoe shaka. Wameokoka. Hivyo watakavyokuambia ujue kwamba wanasema ni kwa sababu wana ushahidi kwamba Mungu ameyabadili maisha yao, ndio maana wanaweza nawe kuyagusa maisha yako. Gloria, naomba utuambie, umesema unaishi Mwanza.
Ndio.
Unajishughulisha na nini Mwanza?
Mwanza ninajishughulisha na utengenezaji wa unga bora wa lishe, lakini pia ninauza nguo za mtumba first grade, lakini pia na supply dagaa mikoani, kutoka Mwanza napeleka mikoani.
Wow, unajishughulisha na mambo ya ujasiriamali, biashara.
Ndio. Yes.
Ndio, kwa hata hiyo nguo uliyovaa ni product ya kazi yako.
Of course.
Wow, amazing. Gloria, kwani hujasoma?
Nimesoma.
Ndio.
Ndio.
Umesoma wapi?
Nimesoma Muhimbili, Bachelor of Public Health.
Ndio nyie kina bibi afya.
Ndio.
Ni kitu gani kilikusukuma kuacha kazi yako na ukaamua ufanye biashara hizo na vitu ambavyo umetaja?
Okay. Cha kwanza kwa sababu ya uhuru, napenda uhuru. Nikiwa na biashara yangu au kitu ambacho ninakifanya mwenyewe, ninakuwa na uhuru wa kutumia muda wangu. Lakini pia ni kitu ambacho ninakipenda, yani naweza nikakifanya bila struggle.
Okay.
Yes.
Una umri gani samani?
Okay, kwa sasa hivi nina miaka 25.
Wow. Binti wa miaka 25 anasema amejiajiri na anafanya shughuli zake, anaendesha maisha yake. Naamini mabinti mnaotizama na wazazi pia na kila mmoja unayetizama mpaka hapo tayari una kitu cha kujifunza. Tutoke kwa Gloria. Monica.
Ndio.
Monica, unaishi wapi umesema?
Naishi Dodoma kwa sasa.
Dodoma. Unajishughulisha na nini?
Mimi pia najishughulisha na biashara ya uuzaji na usambazaji wa karanga za mayai, za chumvi, ubuyu.
Wow.
Hivyo ni vitu ambavyo najishughulisha navyo kwa sana.
Ufugaji vipi?
Ndiyo, na ufugaji pia wa kuku wa kienyeji.
Wow. Sawa, Monica, wewe umesoma mpaka kiwango gani?
Mimi nina degree ya ualimu na administration and management.
Ndiyo. Okay.
Sasa Monica, kwa nini ukwenda kwenye mambo ya utawala hayo ambayo umesomea na ualimu, ukaamua ufanye kazi zako? Ni kitu gani kilikusukuma?
Kitu sana sana kilichonisukuma kufanya kazi zangu binafsi, cha kwanza sipendi kuajiriwa.
Okay.
Nikiajiriwa naona kama vile nimebanwa, nakosa uhuru ule wa kufanya vitu ambavyo mimi navipenda. Lakini pia nakosa ile kukua. Unajua ukifanya kazi zako binafsi unakuwa, yani unakuwa strong.
Okay, cool.
Lakini pia akili inakuwa, inakomaa, unakuwa una uwezo wa kujitegemea kimaisha, kuyaendesha maisha, unakuwa na misimamo ambayo unaweza kujisimamia, kuhakikisha kwamba unatembea kwenye kile kitu ambacho Mungu amekiweka mbele yako au yale maono ambayo Mungu ameweka mbele yako, unakuwa na jitihada za kuyafikia.
Ndio Monica, nitakurudia baadaye. Lilian. Aha, tuambie Lili, na uko wapi umesema?
Kwa sasa nipo Dodoma, ila nilikuwa Kahama.
Ulikuwa Kahama.
Ndio.
Ndio, ulikuwa unafanya kitu gani? Umesoma?
Nimesoma na Bachelor ya Education.
Na wow, ana bachelor education. Kama ulikuwa unafanya nini?
Kahama nilikuwa najishughulisha na shughuli za ujasiriamali, hasa sasa kwenye kitengo cha sabuni, sabuni za magadi na za maji.
Okay. Lili, kwa nini umemaliza mwaka gani kwanza?
Mwaka jana.
Ndio umemaliza chuo. Kwa nini ukukaa kusubiria ajira ukaamua ufanye mambo yako?
Kwa sababu ya kule nakoenda, nahitaji kukomboa wakati.
Okay. Mtazamaji, naamini mpaka hapo unajifunza. Lilian anasema anapenda kukomboa wakati. Isiwe na maneno mengi. Tekla,
Yes.
umesema unaishi wapi?
Kwa sasa ninaishi Dodoma. Ninaishi Dodoma kwa sasa.
Unajishughulisha na nini?
Ninajishughulisha na ujasiriamali.
Ndio.
Na kabla ya kukaa Dodoma pia nilikuwa naishi Dar, nilikuwa najishughulisha na ujasiriamali kabla ya hapo pia.
Okay. Katika eneo gani?
Katika eneo la bites na snacks. Yaani snacks na bites kwa visheti, karanga, clips, yeah.
Vitu kama hivyo. Sawa. Tekla, umemaliza chuo mwaka gani?
Nimemaliza chuo mwaka 2018, degree ya engineering. Chuo cha Mbeya University of Science and Technology.
Engineering. Wow, kumbe tuna engineer hapa.
Yes. Yeah.
Engineer, kwa nini kuamua kwenda kufanya kazi zako ukaona wakati yani uwepo tu na kitu cha kufanya, ni kwa nini?
Cha kwanza kabisa mimi sipendi kuajiliwa, ninapenda kujiajiri mwenyewe.
Sio kwamba umeambiana?
Hapana.
Okay.
Hapana. Ya, ninapenda kujiajiri mwenyewe na nina maono na ndoto mbalimbali kwa ajili ya kufungua kampuni yangu kwenye masuala ambayo nimesomea.
Okay.
Ya, nimesomea kompyuta, kwa hiyo nina maono ya kuja kumiliki stationery yangu na kufanya vitu vya teknolojia kutokana na elimu niliyoipata chuoni.
Okay.
Yeah.
Very amazing. Betty, karibu.
Asante sana. Natokea Dar es Salaam kama nilivyotambulisha awali.
Ndio. Sawa, umesoma Betty?
Ndiyo, nimesoma na degree ya Psychology and Counseling
Psychology and counseling. Una miaka mingapi Betty?
na miaka 23 kwa sasa.
Very young. Wow, miaka 23. Sawa. Aha. Na kwa sasa hivi unafanya nini?
Kwa sasa ni mchungaji mwanafunzi.
Oh.
Ndiyo.
Betty, ni kitu gani kilikusukuma kupenda kuwa mchungaji?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nafanya psychology and counseling kwa maana ya nilikuwa na washauri na kuwatibu watu kisaikolojia kwa wale watu ambao wame addicted kwa jambo lolote lile, lakini pia nilikuwa nahusika kwa habari ya malezi ya watoto. Lakini nikatoka huko na nimekuwa mchungaji full time. Nimekuwa mchungaji mwanafunzi full time, na kitu ambacho kimeniinspire ni kwamba nimeona kwamba pastoring au kumtumikia Mungu kwanza ni upendeleo. Na nikaona kwamba ni kazi ambayo ninaweza kufanya bila kulipwa.
Okay.
Tofauti na psychologist ambao nikicheleweshewa mshahara ninaanza kuhuzunika, ninaona nina mambo yangu. Lakini kazi kama hii ambayo nimeamua kujikita ni kazi ambayo naweza kufanya bila kulipwa chochote kile na bila kulaumu. Lakini nikajifunza kwamba pastoring ni kazi ambayo Ni ya kuheshimiwa. Ukisoma katika Yohana 12 mstari 26b, amesema kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa ni kwamba hakuna kazi yoyote ile ambayo nitaweza kufanya nikaheshimiwa zaidi ya hii hapa. Kwa hiyo naona ni upendeleo na naona sijapotea kabisa.
Sawa Betty. Nina swali kwako.
Ndiyo.
Nina swali na nataka kujua, hakuna mtu alikushawishi labda kwamba ufanye hicho ambacho unafanya sasa? Hamna mtu alikushawishi?
Hapana, ni maamuzi yangu. Hata kama kulikuwa kuna mashauri mengine, lakini bado nilikuwa na uwezo mimi wa kukubali au kukataa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeamua, na kama nimeamua kumbe ninaweza kufanya vizuri na kwa ubora kuliko vile kushawishika kwa mazingira ya nje.
This is amazing. Mtazamaji, naamini mpaka hapo hata nisingesema tufungue Biblia, tayari hawa watu maisha yao ni ushuhuda na kuna kitu umejifunza. Sawa, karibuni tena na tena. Basi kutokea hapo nitakuwa na kuna vitu nawauliza ambavyo ninaamini vitakujenga na utajifunza, mtazamaji wangu, na hasa vijana. Nimesema siku ya leo nimewaita hawa makusudi ili kusudi upate cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu tumekuwa na mitizamo mbalimbali kama vijana kwamba kuna maisha fulani hayawezekani, na especially kwa jinsia ya kike kwamba mwanamke au binti ni mtu tegemezi tu, hawezi kufanya kitu. Tuanzie hapo. Nyie mnasemaje kwa habari ya hilo jambo kwamba ukiwa jinsia ya kike, mwanamke, binti, ni inabidi tu usubiri kuolewa? Kwa mfano nyie mmesema mmeolewa, mmesema mmesoma na hamjaolewa wote.
Ndio.
Yeah, right. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kimewasukuma kufanya mambo yenu? Kwa nini msikae msubiri kuolewa? Au hamfuatwi na watu kuambia kwamba wanahitaji kuwaoa? Gloria, haujawahi kufuatwa na mtu kusema kwamba labda anataka akuoe?
Nimeshawahi kufuatwa.
Kwa nini usinge karisha hapo moyo wako kwamba nitaolewa tu nikae nyumbani nifanye mambo yangu? In fact Mwanza ni nyumbani kwenu?
Hapana. Kwetu Dodoma, Mpwapwa.
Mpwapwa.
Yes.
Sasa kama kwenu ni Dodoma, kitu gani kilikupeleka Mwanza? Yaani kwa nini usingekaa nyumbani kwenu usubiri uolewe, na as long as umesoma, subiri serikali kuajiri na uolewe yaishe?
Hapana.
Wewe unaonaje hilo jambo kwamba unawezaje kuambia mabinti ambao wao wanasema kwamba as long as nimesoma mimi nasubiri tu niolewe na maisha yaendelee? Wewe unaonaje?
Okay. Kwa upande wangu naona kwa muda ambao nipo single ni muda wa kujiboresha. Kujiboresha kiuchumi, kujiboresha kiroho, kujiboresha katika maisha ambayo yananihusu mimi. Kwa hiyo siwezi nikakaa nisubiri kwamba nisubiri hadi nitakapopata kazi ndo nitoke nyumbani, au nisubiri
Kisha olewa.
Au nisubiri nikishaolewa ndo niseme kwamba labda hapo naweza nikajiestablish kiuchumi. Hapana. Bado nina nafasi ya kuwa bora nikiwa single. And then maisha yangu, by the way, maisha yangu ya sasa hivi yana reflect maisha yangu nitakapoolewa. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba sasa hivi nitakaa nibweteke chini then nikishaolewa ndo nianze kujishughulisha. Lazima nianze na mwanzo mdogo, then Mungu atabariki mwanzo wangu unaoendelea, au mwanzo wangu ataufanya kuwa mwanzo kuwa mkubwa.
Okay. Wow, Monica, nao unasemaje kuhusu hilo?
Mimi pia naonelea siwezi kukaa niseme kwamba nasubiria tu kuolewa. Ni lazima nionyeshe kwamba kile ambacho nimekaa darasani kwa muda wote huo nimejifunza mpaka nimefikia degree, kwamba kuna kitu na mimi naweza kufanya. Kuna kitu ambacho kiliingia kwenye ufahamu wangu, kuna akili tayari ninayo, lazima nifanyie kazi. Siwezi nikakaa tu nikasema kwamba kuna mtu atakuja, atanioa, yeye ndio atanisaidia kufika mahali fulani. Hapana. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana maono na Mungu ameweka uwezo wa tofauti ndani yake. Kwa hiyo wakati huu ambao bado sijaolewa ni wakati wangu wa kutoa kile ambacho tayari Mungu ameweka ndani yangu. Lakini pia ninaamini kwamba ni utambulisho wangu kwamba wakati huu ambao nipo peke yangu bado sijaolewa, naweza kukitoa kile kitu ambacho kitanitambulisha ili hata yule mtu atakapokuja sasa kunioa ajue anamuoa mtu wa namna gani. Siwezi tu nikakaa nikasema kwamba atanikuta, lakini lazima nionyeshe kwamba anayetakiwa kuja awe anakuja kwa ni yupi, kwa staili gani, na atakaa na mtu wa namna gani.
Unamaanisha kwamba yule mtu unayemhitaji yuko ndani yako.
Ndio.
Mtu ninayemhitaji yupo ndani yangu.
Naona wamejibu wote kwa furaha. Wow, amazing. Kwamba atajua kwamba ninaenda kuwa mke wa mimi ni mtu wa namna gani, nahitaji mke wa namna gani na itakuwaje kutokana na maisha yako ya sasa, ndio unachomaanisha.
Ndio.
Alright, thank you Monica. Betty, unasemaje?
Mimi kabisa nashauri kwamba sio kwamba binti akae na kusubiri kuolewa. Ni kitu ambacho si vizuri. Kwa hata Mungu alivyotuumba akasema kwamba akavibariki, wakasema wakazae, wakaongezeke na kustawi. Kwa kwamba Mungu hakumbariki tu mwanaume. Hapana, alibariki jinsia zote mbili. Kwa ni vibaya kusema kwamba eti mimi nasubiri kwamba kuolewa. Mungu mwenyewe abaki anakushangaa na pia shetani, kwa sababu anabaki unamdhalilisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa kabisa binti una kitu cha thamani, sio kwamba eti mwanaume tu. Na mwanaume pia siku hizi wapo very careful, wanataka mwanamke ambaye anajielewa, ambaye anajitambua. So umekaa tu nyumbani unatulia. Kwa hiyo ni muhimu kwamba kujitafuta wewe kama binti, ujue wewe unapendelea kitu gani, tafuta eneo lako, jitafute wewe ni nani ili watu wengine wakutafute.
Okay, sawa. Tekra, nao unasemaje juu ya hilo?
Mimi ninaona kwamba kwa kipindi hichi ambacho tuko single ama niko single ni kipindi cha kujijenga. Na ninashauri kwa wa mabinti wengine ambao kama mimi ambao wako nyumbani wanategemea kuolewa, muda huu ni muda wa kujijenga na kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha kwamba anapokuja yule ambaye wa kukuoa ama boazi wako unakuwa uko vizuri na umejijenga vizuri.
Anasema boazi wako. Wow, Lili karibu.
Asante. Kwa upande wangu, nikirudi nyuma kwenye Biblia, neno linasema mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo kama ni msaidizi, siwezi kutoa kitu ambacho sina. Mbele nitakuja kuwa na familia, nitakuwa kule. Sasa hivi nipo single, nitakuja niolewe. Kwa hiyo nitatoa kitu ambacho ninacho. Sasa hivi nafanya nini? Ndicho ambacho kitakachonisaidia kwa sababu mimi ni msaidizi. Kwa natakiwa nimsaidie katika eneo la kiuchumi, nimsaidie katika eneo la huduma, nimsaidie maeneo yote. Kwa hiyo sitakiwi kukaa.
Mabinti wamechachamaa, wanasema wana maximize potential. Wow, wanajijenga na kuwa bora zaidi. In fact, kila mtu Mungu ameweka hazina ndani yake. Mungu ameweka uwezo ndani ya kila mtu wa kuwa bora na kufanya kitu fulani. Imagine wewe sasa hivi unafanya vizuri ukiwa bado single, uolewe na mtu sahihi. Sipati hata picha kwamba hayo maisha yatakuwaje, hizo ndoa zitakuwaje. Kwa sababu changamoto nyingi kwenye ndoa ambazo tunazo sasa hivi ni kwa sababu ya aina ya watu ambao walioana wakiwa kila mtu hajui anatoka wapi, anaelekea wapi. Yaani wakakutana tu watu wawili wasiojua wanakoenda wakaongozana. Lakini inakuwa ni baraka ukiwa unajua kwamba unaweza kufanya nini. Hiyo pia inakusaidia kujua aina gani ya mtu ambatane naye. Betty amesema kwamba Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 Mungu aliwabarikia akasema zaeni mkaongezeke. Hakubariki mmoja. Kwa hiyo Mungu aliweka uwezo wa kuzaa kwa kila mtu. Sio kuzaa tu watoto. Maana yake kuzaa biashara, kuzaa makampuni, kuzaa nini. Kwa hata wanaume wanaweza kuzaa. Glory be to God. Wow, basi niwashukuru warembo wangu, Mungu awabariki kwa kukubali kujumuika pamoja na mimi kwenye kipindi hiki. Nilitamani msikilizaji na mtizamaji apate kitu cha kujifunza, na hasa kwa vijana. Vijana wa kiume naamini wamejifunza, na vijana wa kike naamini pia wamejifunza. Mungu awabariki sana, endelea kutufuatilia.